Misingi ya ndoa iko minne.
Naam.
Msingi wa kwanza wa ndoa, kwanza, ndoa inapokuwa ni ndoa sahihi, inapaswa ni ndoa ambayo inabeba sura ya Mungu.
Naam.
Kwa maana Mungu alimuumba mwanadamu, akampa ndoa ili mwanadamu aweze kuibeba sura ya Mungu. Na sura ya Mungu ni nini? Sura ya Mungu ni upendo. Sasa huu upendo, watu wengi wanaingia kwenye ndoa wakitegemea watapendwa badala ya wao kutoa upendo.
Yaani wao wanataka wa receive upendo, lakini wao kwenye kuutoa Kipengele.
Kuutoa, yes. Na upendo wa ndoa kidogo ni unafananishwa na upendo wa Mungu kwetu. Yaani sisi ni mapungufu, tuna mapungufu mengi tu lakini Mungu anatuvumilia.
kibao,
Hivi kwa mfano tu Madevu, twende tuna ukweli, yani wewe na mimi hapa, yani wewe na mimi.
Mimi sitoboi bro.
Unaona?
Yaani Mungu akisema haki bin haki. Sikatizi.
Lakini Mungu anakupenda. Sasa ndio huo huo upendo ambao unafaa uweke kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Kwa hiyo hiyo ndio pila ya kwanza, msingi wa kwanza wa ndoa ni kwamba ndoa ipo ili kuaksi upendo wa Mungu. Na ndani ya upendo wa Mungu kuna uvumilivu ambao watu hawana kwenye ndoa.
Hapo sasa.
Unaona, kwenye uvumilivu wa mambo mengi.
Kwa maana nichukulia poa mimi. Siwezi kubali ujinga. Uvumilivu hamna.
Yes, kuna utu wema ndani yake. Unaona, kumtendea mtu mazuri, kuvaa sehemu yake, kuna nafasi yake kuichukua. Kwa hiyo unakuta wengi wapo kwamba anatamani apendwe, lakini yeye ni kupenda. Nguzo ya pili ya ndoa ni kwamba ili iwe ndoa nzuri inafaa iongeze thamani kwa kila mmoja. Yaani Madevu, mke wako anapaswa aongeze thamani kwako.
Naam.
Na wewe pia unapaswa uongeze thamani kwake.
Uongeze thamani kwake.
Sasa watu wengi ndoa zinakuwa zinavunjika kwa sababu wengi wanategemea waongezewe thamani na wao sio kutoa thamani.
Wao hawako radhi kuongezea mtu chochote.
Yes. Sasa ndio tunaingia hicho kitu kinaitwa ni ubinafsi.
Naam.
Watu they are very selfish. Kwa hiyo kwenye ndoa akitegemea bwana, mimi mume wangu atanisaidia 1 2 3 4. Sasa wewe utamsaidia nini mume wako?
Wewe upande wako, majukumu yako wewe.
Majukumu yako wewe ni yapi? Kwa hiyo unakuta wengi wanakwama kwa sababu ni wabinafsi. Hawaongezi thamani. Biblia inasema ya kwamba nitakufanyia msaidizi wa kukusaidia. Ina maana tayari Adam alikuwa anapaswa kuongezewa thamani, kuongezewa msaidizi kusaidia majukumu yako ni mtu ambaye amekuongezea nini?
Thamani.
Thamani. Sasa wengi wanataka ndoa kama iongezee wao wenyewe thamani na sio wao kutoa thamani kwa mtu. Kwa mfano, mtu anaweza akaoa labda mwanamke ambaye labda ni mwanamitindo. Sasa yeye anamuongezeaje huyu mwanamke mama mitindo thamani katika huo wito ambao Mungu amempatia?
Mwanamitindo
Na huyu inawezekana yeye ni mfanyabiashara. Huyu mama mitindo anamuongezea nini huyu mfanyabiashara mumewe thamani katika hicho wito ambayo amempatia? Kwa hiyo ndio unaweza ukakuta wengine wanakuwa binafsi, wanataka wao thamani yao katika wito wao ambao wameitwa ikue na Sio ya mwenzie.
sio ya mwenzie.